Kuna jambo ambalo lilitokea, hakuna mtu hata mmoja ambaye unaweza kumweleza akashindwa kushangaa kwamba kuna mtoto ameripoti hapa shuleni, binti wa form 5, inavyoonekana ameripoti akiwa na mimba. Sio tatizo, tatizo linakuja akakaa na mimba mpaka akajifungua, na mpaka anaenda kujifungua hakuna aliyewahi kujua kama huyu mtoto ana mimba. Mnafikiri hilo jambo la kawaida? Na amejifungua mimba ya miezi 9, sio njiti. Na mpaka anapelekwa hospitali amepelekwa anaumwa kichwa na mguu, sio uchungu. Hata aliyempeleka hospitali hakuwahi kujua kama huyo ana mimba. Lakini ameenda hospitali pale, sijajua kingine cha kutolea maelekezo rasmi, lazima mganga mkuu na mganga mfawizi waeleze hivi mgonjwa akifika hospitali pale unafanyaje? Unamwandikia vipimo vya maabara bila chochote, hakuna test yoyote, kwamba huyu mtu anaumwa kichwa na mguu, unamwandikia tu kwamba anaenda kapime choo, kapime over. Ndio hivyo wagonjwa tunavyowapokea. Maana sio walimu tu ambaye hawakujua kwamba huyu mtoto ana mimba. Amepelekwa hospitali, kuna mtu hapa amefanya kazi yake vizuri kabisa. Mtoto ameripoti kwamba ninaumwa kichwa na miguu, kapelekwa hospitali ya rufaa Kitete. Unajua sio dispensary. Hiyo ndio hospitali yetu ya mkoa. Huyu mtoto anapokelewaje? Na amepokelewa, amesikilizwa mpaka ameandikiwa vipimo, ameenda chooni kujifungua. Hakuna anayejua. Ni jambo la kawaida hilo ndugu zangu. Hivi ukienda hospitali pale unapokelewaje sasa? Kama ndio hivi tunawatendea haki. Kwa mimi nataka sio kufikia tu hapo. Mganga mkuu na mganga mfawizi, nani aliyempokea yule binti pale hospitali? Huyo daktari alimsikia hiyo examination, nani alimfanyia? Nini huwa kwa utaratibu wa kidaktari, nini kinaanza? Kwa sababu nyinyi sio wazazi, wakina mama mpo hapa. Mtu ana mimba ya miezi 9, sio mimba iliyoharibika ya miezi miwili mitatu. Yaani siku hiyo ndani ya dakika 2-3 anaenda kujifungua. Daktari utakaa naye au nesi utamshika ukampima na pressure, usijue kwamba huyu mtu ana shida gani. Lakini ameandikiwa vipimo, aende maabara, sijui kucheki kitu gani, sijui ni nini, akaenda kujifungua chooni. Lakini huyu mtoto amekuja hapa akiwa na mimba. Huwa kuna fomu zile za daktari huko alikotoka, sio? Nani mwalimu mkuu? Ni nini ile mnaita?
Examination report.
Medical examination.
Examination.
Maana yake yote ameandikiwa nil nil nil, hakuna, hana chochote, si ndio?
Aliandikiwa UPT no abnormalities seen.
Yaani isifikie hapo. Lazima tutoe mafunzo ili watu wajifunze. Ukifanya kazi, umekabidhiwa kazi ya serikali, ufanye kazi, ujue kuna watu huko mtaani wana taaluma hiyo hiyo na hawana kazi ya kufanya. Kule Biharamulo kule, mwandikie rasi wa mkoa wa Kagera kwamba tarehe fulani hiyo fomu inaonyesha mwezi wa 5 mwaka jana. Huyo binti alienda hospitali pale, hospitali ya Biharamulo, whatever ni ya wilaya, I don't know. Akaandikiwa kipimo hicho, hana chochote. Alimpima kwa sababu itajulikana nani aliyemwatendi kule Biharamulo. Kama tunaachia watoto tu anaenda, haijulikani nani anamkea, nani anamwangalia, tunawalea vipi hawa watoto? Kwa hiyo barua nione, mumfikishie rasi wa mkoa wa Kagera na mumkopi mkuu wa mkoa kwamba kuna mtoto huyu aliripotiwa na alienda hospitali akiwa na fomu ya medical examination, anaenda kuripoti Tabora Girls na akaandikiwa hana tatizo lolote, mpaka kipimo cha mimba yupo free, hana shida, kwamba alipimwa. Alafu anakuja anakaa hapa tangu mwezi wa 5 mwaka jana mpaka anakuja kujifungua mwezi wa 2 mwaka huu, sio? Hilo ni tatizo la kwanza. La pili kwa madaktari wetu. La tatu hapa, mtoto amekaa hapa ana mimba tangu mimba ina mwezi mpaka mimba ina miezi 9, hakuna aliyewahi kujua.
Kweli tunalea watoto hapa, nyie walimu? Hakuna aliyewahi kujua. Basi siku hiyo mtoto imekuwa sasa ndo anaumwa uchungu, anapelekwa mpaka hospitali, huyo anayempeleka yani alikuwa wapi? Yani hata kujua kabisa kusense huyu mtu kweli, hata kama mimba, kuna mtu anapata mimba haionekani kweli. Unaenda umekaa kwenye benchi la wagonjwa, unasubiria mgonjwa wako ameenda chooni, anakuja mtoto analia, amejifungua, kwamba umembeba wewe ni matron au ni nani, hujawahi kujua kabisa. Tunalea watoto hapa. Yaani mwalimu mkuu wewe hapa siku zote hapa una makamu wako wawili siku zote hapa katu, una matron siku zote hapa, yupo mwalimu wa nidhamu, hamjawahi kuinteract na huyo mtoto, yaani hamjawahi kukutana naye kabisa katika namna yoyote. Mwalimu wa darasa hujawahi hata kujua kabisa huyu binti huyu mbona ana tatizo hivi. Ni nani unaweza ukamweleza hilo jambo akakuelewa? Nyinyi wote watu wazima hapa, huyo mtoto mimba haijaribika ya miezi 4, ya miezi 9 iliyokomaa, mtoto amekomaa kabisa na kilo za kutosha, hakuna aliyewahi kujua. Kwa hiyo tufanyeje sasa? Unajua jambo linashangaza. Ukieleza umma unajiuliza kwamba hivi ni kweli kuna jambo linaweza likatokea na namna hiyo? Haya basi, hamkujua. Kuna taratibu wa kawaida kabisa, mnafundisha mabinti hapa. Kuna utaratibu wa kuwapima. Unaweza ukatoa excuse kwamba hatukuwapima kwa sababu tulikuwa hatuna vitendanishi. Hiyo ni sababu. Nyinyi mnafanya mchezo. Matron yuko wapi? Yuko wapi matron?
Sasa matron.
Wewe ndio uliwapeleka hospitali?
Walienda na nesi.
Nesi yuko wapi? Wewe hukuwahi kujua kabisa huyo mtoto ana shida.
Sikuwahi kujua mkuu.
Kwa nini?
Alikuwa haonyeshi, labda tungepima.
Hukuwa karibu nao. Wewe uliwahi kuomba kwamba hawa watoto wapimwe?
Ndio.
Ukajibiwaje?
Tuliandika barua tukawa tunasubiri maelekezo.
Mwaka mzima. Ukaandika barua afu ukaiacha irudi yenyewe. Mwalimu wa nidhamu, hukuwahi kujua hata kunotice kwamba huyu mtu mbona kama hayupo sawa?
Sikuwahi kuona.
Hauko karibu nao. Mwalimu wa darasa, hukuwahi kujua? Huwa anaingia binti yo darasani? Wewe unaendaga darasani hata kuona watoto wakoje? Hata kuangalia kwa nyuso? Hukuwahi kujua? Haupo karibu nao. Una miaka mingapi hapa? Una miaka 12 hapa. Ndio maana haupo karibu na watoto. Wewe mwalimu wa nidhamu na muda gani?
Na miaka 13.
10 na?
Tatu.
Umeona rasi tatizo hilo? Yaani ishakuwa business as usual, yaani ni kawaida. Kama mtu ana miaka 13 ishazoea hata darasani haendi, hana haja ya kujua nidhamu ya mtoto ikoje, mwalimu wa darasa haingii na hana haja ya kujua kwamba darasa hili linaendeleaje. Ana miaka 12 anafanya nini hapa? Nani mwingine ana miaka mingi hapa? Nyosha mkono mwenyewe. Wewe unaweza ukawa na excuse mwalimu wa nani? Wewe una miaka mingapi? Unaitwa nani?
Elisante.
Una miaka mingapi hapa?
16. 16.
16 upo hapa. Ni mwalimu wa nini?
Makamu mkuu wa shule namba 2.
Makamu mkuu wa shule namba 2. Namba 1 yupo wapi?
Yuko kazi maalum ya mitihani ya form 6 and social.
Kazi maalum ya nini? Sasa anafanya nini hapa mwalimu? Miaka 16, 17. Wewe uliyenyosha hapo una miaka mingapi? Mwingine aliye na miaka mingi ni nani? Una miaka mingapi hapa?
16.
16. Mwalimu wa nini wewe?
Wa ushauri.
Katika ushauri wako hujawahi kumfikia huyu binti?
Darasa sijawahi.
Mwaka mzima. Unashauri nini sasa? Kama form 5 wamekuja mpaka anaingia form 6, hujawahi kumfikia, unamshauri nani hapa?
Niliingia tu kushauri darasani kama darasa. Huwa naingia kama darasa, yani naingia darasa zima nakuwa tu nawaelekeza maisha, jinsi ya kusoma, jinsi ya kuishi.
Hilo ndio tatizo. Mtu yupo hapa miaka 16. Tangu mtoto anazaliwa mpaka anafika form 5. Mwalimu yupo hapa. Miaka 17. Tangu mtoto anazaliwa mpaka anafika form 6, mwalimu yupo hapa. Kuna kitu kitaendelea hapa? Si kila kitu ni kawaida. Ndio shida hiyo mnayotuletea hapa. Kwa elekezo la kwanza, wote waliomaliza miaka 10 nisiwakute hapa. Hilo ndio tatizo namba 1.